Biamali ahli aljanna hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira'un, hakika ya mmoja wenu anaweza akayafanya matendo mazuri, matendo ya uchamungu, ikawa yeye na pepo kama vile dhiraa moja. Fayasbiqu alayhi alkitab, akawa tayari ashatanguliwa na kitabu kwamba mtu huyu ashaandika yeye kwamba ni mtu wa motoni. Fayamal biamali ahli nar, akafanya matendo ya watu wa motoni, fayadkhulaha, na akaingia motoni. Na vile vile mmoja wenu anaweza akayafanya matendo ya watu wa motoni mpaka ikafikia yeye na moto kama vile umbali wa dhiraa, fayamal amala ahli aljanna fayadkhulaha, akatanguliwa na kitabu na akayafanya matendo ya watu wa peponi, akaingia peponi. Fa inna husna alkhatima manutun bimaarifatiha, mwisho mwema ndugu zangu katika imani unafungamana na kuna mtu kuifahamu mwisho mwema wake. Lazima ufahamu kwamba hiki ni kitendacho mimi Allah subhanahu wa ta'ala anifuatilia, nakosea, basi ufanye haraka kuomba tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kama unafanya kheri basi shikamana nayo. Wenzetu ambao tulikuwa nao leo hawapo. Tafakari tu, tatizo si kwamba mtu ameondoka tu. Je, kaondoka na mwisho mwema au kaondoka na mwisho mbaya? Matendo yote anayofanya mwanadamu duniani lazima ajihesabu, ajitathmini yeye mwenyewe. Ujiangalie, je, huu muda ambao umeisha huko mpaka nimefikia hapa bado na yale yale maovu au nimebadilika? Zin nafsak, ipime wewe mwenyewe nafsi yako, kabla antuzan, kabla haujapimwa, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anayekuja kuhesabu siku hiyo, raqibun alaik, anakufuatilia kila kipengele na wala hauwezi ukakimbia, kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba na akakuleta hapa duniani. Tuyafanye ya kheri katupate mwisho mwema.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.